Na baba pia wa mtoto Malik, na yeye ataenda kutuelezea kidogo jinsi ambavyo amepokea kwa furaha kila alichokisema rais wetu Mama Samia Suluhu, lakini pia kwa jeshi la polisi kazi kubwa aliyofanya na kuweza kumtia mbaroni msichana Clemencia Cosmas kwa kitendo alichokifanya kwa mtoto wake.
Kiukweli ndugu mwandishi, yani ni zaidi ya furaha nilivyoona ile taarifa. Nime screenshot mara tatu kwenye simu yangu. Ni taarifa ni ya kweli, nikawa nimeisoma mwenyewe kwa upole kabisa, kwa utulivu. Kwa hiyo nasema sina cha kumwambia rais zaidi ya shukrani zangu kwake. Nashukuru sana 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 kwa msaada. Sikutarajia, lakini kwa upendo, yani ni zaidi ya kiongozi. Unajua tupo Watanzania wengi sana, lakini ameonyesha ule umama kama kiongozi, lakini kama mama kwa mjukuu wake na sisi watoto wake. Kwa kusema ule kweli nashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana sana.
Na pia jeshi la polisi imefanikisha jana kumtia mbaroni msichana Clemencia ambaye anadaiwa kufanya kile kitendo cha kikatili cha mtoto Malki. Na wewe kama baba, naambiwa ulishuhudia wakati anashushwa kutoka kwenye karandinga kufika pale kituo cha polisi cha Oysterbay. Hebu niambie wewe kama baba ulimuonaje? Ulijisikiaje kwanza kumuona?
Kwanza nilishukuru jeshi la polisi kwa kazi yao nzuri waliofanya, na ndio maana kama siku ile nilipokuwa tumefanya interview nikasema haya mambo ya kipolisi itakuwa tuachie wa polisi. Polisi ni watu weledi sana wanaofanya kazi. Sisi raia huwa tunakuwa na mihemko tu ya kulaumu jeshi la polisi, sio alifanya hivi alifanya hivi, lakini yote kwa yote jeshi la polisi liko makini na limefanya kazi yake ipasavyo, na tunashukuru sana kwa kweli, wapo karibu sana na sisi, sio tu kumshikilia yule binti, bado wapo karibu sana na sisi kama familia. RPC, kamanda mkuu Muliro, tunakuwa nao karibu sana jeshi la polisi kwa ukaribu mno. Kwa hiyo tunashukuru sana jeshi la polisi. Kama mimi baba nalishukuru sana jeshi la polisi sana sana sana. Serikali yangu iko makini sana kwenye hili tukio.
Na ulivyomwona kwa mara kwanza dada anashukwa pale kama baba?
Kusema ule kweli, ndugu mwandishi, nilishikwa na huruma. Yaani ule uchungu uliniondoa kwa tukio alilomfanyia mwanangu, ila nilishikwa na huruma kwa jinsi nilivyomuona. Nilishikwa na huruma sana, na anasema ndani ya nafsi yangu mimi nimemsamehe, isipokuwa maamuzi mengine yapo kisheria, siwezi kuyazungumza ya kisheria, lakini mimi kama binadamu mwenzake amefanya hayo aliyofanya, mimi kusema ukweli nimemsamehe, na Watanzania wote wanaonisikiliza sasa hivi, mimi yule binti nimemsamehe.
Mama mkubwa ambaye kwa mara ya kwanza yeye aliweza kuitoa taarifa na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.